Wa maelekezo ya sheria tulizojitungia wenyewe. Katiba inasemaje? Kwa akija nitawaambia asanteni kwa kuja kuniona mkutano mkuu.
Mnarudi kwenye utaratibu. Haya.
Ila wewe binafsi uko tayari kuwapokea, huna shida nao?
Nina shida nao sana. Watu ambao walikuwaje, waliendaje bungeni?
Ipi tena?
Hawajawahi kusema hizo fomu za kugombea, nani aliyewapa, nani aliyesaini, aliyezisaini, nani wa chama aliyezisaini? Kwa sababu katibu mkuu Mnyika hakuwahi kusaini hizo fomu, na sheria inasema lazima zisainiwe na katibu mkuu. Hizo za kwao zilisainiwa na nani? Huyo aliyekuwa gerezani, ilikuwaje akatoka gerezani akaenda kuapa kuwa mbunge? Nani aliyemfuata gerezani kumpa habari njema hizi?
Sawa.
Kwa hiyo kama wanakuja waje wafungue siri za mioyo yao.
Waje na maelezo ya kutosha.
Wanataka suluhu na chama, waje wakiwa na mioyo mieupe, na tuichunguze ni mieupe kweli.
Sawa.
Wasije tu kwa sababu uchaguzi umekaribia wanataka waendelee kuwa wabunge.
Ndio. Sawa Lissu. Na okay, kwa sababu amegusia wabunge 19, umekuwa ukieleza mara nyingi kuhusiana na wabunge, na hata wakati uliopita tulizungumza, ulieleza hicho hicho ulichosema leo. Umesema tamaa yako ni kuona ubunge wa viti maalum kwa wabunge wanaotoka Chadema uwe ni miaka 5 tu.
Ndio. Ndio.
Iwapo mkutano mkuu ukawasamehe, ukawarejesha tena kwenye chama wakina Halima Mdee, watakuwa tena kwenye mchakato wa viti maalum ama itahesabika kwamba walishamaliza muda wao wa viti maalum, sasa wanapaswa kwenda kugombea ubunge wa majimbo?
Ndio. Kwanza hilo linahitaji mabadiliko ya katiba na kanuni za chama. La kwanza. Haiwezi ikatoka tu uamuzi wa mwenyekiti kwamba ambao wameshakuwa wabunge hawafai tena. Lazima tutengeneze utaratibu wa chama wa kikatiba kwamba ukipata fursa ya kutumikia chama kama mbunge wa viti maalum, ujue unatumikia hiyo fursa ni ya miaka 5, ukapate uzoefu na uwezo miaka hiyo 5. Kama bado una hamu ya kuendelea.